Kwa sisi wamama, wadada mpaka mabinti, tusukumeni sana dua, tumuombeni sana Mwenyezi Mungu. Yeye ndo alotuumba, yeye ndo anatujua vizuri sisi. Tumuombeni katika kila hatua, tumuombeni katika yale magumu ambayo yanatushinda, atuwepesishie tuyaweze. Mwenyezi Mungu akikupokelea hiyo dua utaweza. Yale yote unaona magumu yatakuwa mepesi. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu, na usichague muda wa kumuomba. Muda maalumu muombe, umemaliza kuswali muombe, wewe unapika muombe, wewe unafua muombe, wewe unafanya muombe. Muombe mpaka Mwenyezi Mungu yeye aseme, "He, mja wangu mbona ananiomba hivi? Acha nimpe." Tuombeni, safari ni ngumu, sio nyepesi. Safari inahitaji sana kumwomba Mwenyezi Mungu, inahitaji sana msaada wake ili tuweze kufika. Ibilisi ametukalia pabaya sana, na kadri kila siku zinavyozidi kwenda anakuja na majambo mapya. Kwa hiyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu, sana sana sana. Lakini jambo lingine ambalo nataka kuliongelea, hivi simu hapa nimeisimamisha au nimeilaza? Eh? Nimeisimamisha. Ina juu afu ina chini, si ndio? Aliye juu ni nani? Eh? Allah, eh? Sasa basi kwenye maisha ni mambo mawili tu, wala hakuna mengi. Kama hutafanya la aliye juu Allah, basi utafanya hili. Kama hujafanya hili utafanya hili. Kama hujafanya la aliye juu Allah, utafanya la Ibilisi. Angalia katika kila tendo unalolifanya, kama halijamfurahisha Mwenyezi Mungu, hilo ni jambo la Ibilisi. Ni hapa au ni hapa, ni mawili tu. Aidha umefanya la Allah au umefanya la Ibilisi. Na siku zote najulikana Ibilisi ni wa chini tu, asituzuge hapa duniani, ni wa chini tu, hana lolote, yani ni wa chini tu. Kwa hiyo lazima tuangalie katika kila kitendo tunachokifanya. Kila unachokifanya wewe kiangalie, hiki nimemfurahisha Allah? Kama hujamfurahisha Allah, basi hapo umemfurahisha Ibilisi. Na kama hujamfurahisha Ibilisi, basi hilo jambo ni la Mwenyezi Mungu.